Hapa Nairobi ni kwamba upasuaji ama mpasuaji wa maiti wa serikali Johnsen Oduor leo ameshinda nyumbani kwa mwendazake Sajini John Kipyegon Kenei kufanya ukaguzi kabla ya kutoa ripoti kamili ya kilichopelekea kifo cha afisa huyo. Hii ni baada ya uchunguzi wa maiti ya Kenei kubaini kuwa alifariki kufuatia risasi moja iliyofuatiliwa kupitia kidevuni mwake. Johnsen Oduor baada ya zaidi ya saa 7 za kutathmini eneo la uhalifu alisema kuwa mengi yalijiri ndani ya nyumba ya Kenei na sasa wanachosubiri ni kuweka pamoja ripoti ya ukaguzi na ile ya wapelelezi kutegua kitendawili cha kisa hicho cha kutatanisha. Haya yanajiri huku taarifa za awali zikionyesha kuwa Kenei alikufia ndani ya nyumba yake na huenda waliohusika na kifo chake walitumia godoro au kifaa cha kuzuia mlio wa risasi.
We think that was the primary scene where everything happened from what we've seen. However, remember there are other things which are coming up. There is also lab tests which are coming up. There are swabs which can tell us whether it was there or not.